Kila mkurugenzi wa huduma za sheria kuhakikisha mawakili wote wa serikali walio chini yake wanasajiliwa katika daftari la mawakili wa serikali, na kwa wakili ambaye hajasajiliwa katika daftari hilo hataruhusiwa kutoa ushauri wa kisheria kwa niaba ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na kwa bahati nzuri mfumo wetu ule tumeunganisha na HCMIS ya utumishi. Kwa hiyo movement za watumishi na ajira mpya tunapiki automatic, lakini tutatamani ujaze information zako zingine ili tuweze kujua namna gani ya kuwa place properly kwenye taasisi ambazo mmejaliwa kuwa na experience au mme specialize kwenye maeneo fulani. Tulitamani sana muwe placed kwenye maeneo na taasisi za sekta kutokana na uzoefu ambao mmebobea, ili muweze kutoa ushauri unaostahili kwa taasisi husika. Jambo lingine ni kila mkurugenzi wa huduma za sheria kufuatilia kwa karibu mchakato wa utungaji wa sheria na kutoa ushauri stahiki katika kila hatua. Kumekuwa na tendency wakati mwingine ushauri unaotolewa ndani ya taasisi wakati wa kutunga sheria ni ule ushauri ambao hautokani pengine na utafiti au pengine hautokani na uchambuzi wa sheria zingine ambazo zinasimamia sekta zinazofanana, au wakati mwingine kutokujihusisha kabisa na jambo hilo na kuliacha lifanywe na wataalamu wengine wa sekta ambapo sisi wanasheria tunatumika. Mimi binafsi pamoja na mwandishi mkuu wa sheria tunaamini kabisa kwamba drivers wa changes ndani ya taasisi inaanzia kwa lawyer, kwa sababu yeye ndiyo anaweza kutafasiri ipasavyo tafsiri ya sheria, na akiona ana utata wowote ana uwezo wa kuja moja kwa moja kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na kwa bahati ndani ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya CPD sasa imeanzishwa, na kwa maana hiyo mnaweza kwenda moja kwa moja kwa CPD pale mnapohitaji kupata ushauri wa namna ya kuliendea jambo la marekebisho ya sheria au kutungwa kwa sheria yoyote. Ni vyema tukafanya utafiti, tukajiridhisha, tukawa na facts za kujitosheleza. Tumefundishwa kuhusu geopolitics hapa. Sasa unapotunga sheria ni lazima uangalie sheria zingine za nchi zinasema nini, lakini katika regional East Africa inasema nini, lakini utaenda katika level ya SADC na pengine utaenda EU kwa maana ya Afrika nzima, utaangalia pengine Europe wanakwendaje, Asia wanakwendaje, America wanakwendaje. Na pengine ukija na findings zako utasema findings ni hizi 20, lakini nadhani kwa nchi yetu ilipofikia twende na hizi tatu zitatuvusha kwenye dira hii mpaka 2050. Ninatamani kila lawyer katika nafasi yake a play role ya kuwa researcher kwa kiwango kikubwa, na sisi katika ofisi yetu tumeanzisha kitengo kabisa kinachodili na masuala ya utafiti na mafunzo pamoja na masuala ya library. Kwa hiyo nitawaomba sana katika eneo hili tushirikiane vyema.